Mnamo siku ya Pi2Day ya mwaka 2025, toleo la nodi 0.5.2 lilitolewa na muda mfupi baadaye likafuatiwa na toleo la 0.5.3 ambalo lilirekebisha hitilafu chache zilizokuwa zikiwakumba watumiaji wapya. Mojawapo ya maboresho muhimu katika toleo la 0.5.2 ni kwamba programu ya PiNode sasa imebadilishwa jina na kuitwa Pi Desktop. Programu hii sasa inajumuisha programu ya kuchimba Pi pamoja na huduma zaidi kama PiAppStudio. Mabadiliko haya yalilenga kufanya programu hii kuwa ya kijumla zaidi, sahihi zaidi na iwe wazi kwa miunganisho ya sasa na ya baadaye kwenye kompyuta, hata kama huduma hizo hazihusiani moja kwa moja na nodi. Mfano mzuri ni uwezo wa kufungua App Studio kwenye skrini kubwa ya kompyuta badala ya kutumia simu. Kwa sababu hiyo, wachimbaji wa Pi wanashauriwa kupakua programu ya Pi Desktop na kufaidika na nyongeza hizi mpya. Unaweza kupata viunganishi vya kupakua programu hiyo kwa kompyuta aina ya Mac au Windows kupitia tovuti mypi.com/blockchain/pode. Halafu fuata maagizo ya usakinishaji yaliyopo humo. Baada ya kupakua Pi Desktop, 1. Bonyeza neno login ili upate msimbo wa kuingia. 2. Fungua programu ya Pi kwenye simu yako. 3. Gonga alama ya menu upande wa juu kushoto. 4. Chagua nodi kisha ingiza msimbo wa kuingia kutoka kwenye Pi Desktop. Kuhusu PiAppStudio kwenye Pi Desktop. PiAppStudio inawawezesha wachimbaji kuunda na kubadilisha programu kwa urahisi zaidi kwenye kompyuta kuliko kutumia simu. Hii ni kwa sababu wanaweza kuhariri na kuona mwonekano wa programu zao kwa wakati mmoja. Ili kufungua App Studio kwenye Pi Desktop. 1. Nenda kwenye sehemu ya Pi Mining App. 2. Bonyeza menu, alama ya mistari mitatu. 3. Chagua Pi Utilities. 4. Fungua App Studio. Kuhusu nodi. Wachimbaji wa Pi wanapaswa pia kuzingatia kuiweka na kuiendesha nodi kikamilifu ndani ya programu ya Pi Desktop. Hii inafanywa kwa kubonyeza Visit Tech Setup na kufuata maagizo kwenye skrini. Kwa sababu nodi ni nguzo muhimu katika kuhakikisha usambazaji, usalama na maisha marefu ya blockchain ya Pi, watumiaji wote wanaoiendesha watapata zawadi ya uchimbaji kwa kutumia nodi kama ilivyofafanuliwa kwenye mfumo rasmi wa uchimbaji wa Pi. Kwa kifupi, sasa kuna toleo jipya linaloitwa Pi Desktop, sio tu kwa nodi, bali linajumuisha App Studio na huduma nyingine kwa kompyuta. Inashauriwa kupakua na kuanza kutumia. Kwa wale wanaotaka kusaidia mtandao wa Pi na kupata zawadi ya uchimbaji kupitia nodi, wanaweza kufanya setup ya nodi kupitia programu hiyo hiyo.